Wengi sana, wafugaji wengi sana wanafikiria kwamba ukitaka kupata pesa ya chap chap, pesa ya muda mfupi ndani ya mwezi mmoja, ni lazima ufuge broiler, kwa sababu broiler wanauzika baada ya siku ya 28. Sasa leo hii kwenye hii video ninakwenda kukupatia namna bora ambayo unaweza ukapata pesa ya chap chap, pesa ya haraka haraka kwa kufuga hawa kuku Sasso, hawa kuku chotara. Wanaweza wakawa Sasso, wanaweza wakawa broiler. Ndani ya muda mfupi tu ukapata pesa, ndani ya muda mfupi tu ukawauza, ukapata faida nzuri kabisa. Hawa kwa mfano hapa wamemaliza chanjo zote, wamemaliza chanjo zote. Kwa hiyo nao uwezo wa kumuuzia mtu kwa faida nzuri kabisa. Unamwona huyu, hawa vifaranga wote hawa, kila kifaranga hapa anauzwa shilingi 10,000, na gharama ambayo imetumika hapa ni ndogo sana. Kwa hiyo tazama hii video mpaka mwisho ili uweze kupata namna ambavyo unaweza ukafanya biashara na hawa kuku chotara. Lakini kabla ya yote tuna kitabu. Kitabu chenyewe hiki hapa. Hiki kitabu mimi nimekitoa hard copy kawaida tu, ambapo unaweza ukaenda labda kwa mtu wa stationery ukamwambia kutolee colored, sababu sisi hiki tunakiuza, huwa tunauza soft copy shilingi 10,000. Hichi kitabu ni kizuri sana, hichi kitabu kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Hichi kitabu humu ndani, miongoni mwa vitu muhimu ambacho kinacho, kina kanuni ambazo zinafanya kazi vizuri sana kwa kuku ambao wanataga na kuku ambao wanakuwa. Lakini pia kwa mfano hapa ukiangalia hapa, hii iliyopo hapa, hii ni kanuni kwa ajili ya kuku vifaranga wale wadogo kabisa. Halafu hii hapa ni kanuni ya kuku ambao wanakuwa. Halafu hii hapa mwishoni hapa, hii hapa mwishoni ni kwa ajili ya kuku ambao wanataga. Wengi sana wamezitumia hizi kanuni na wamefanikiwa, wamepata matokeo mazuri kabisa kwenye utagaji. Na huku mwishoni huku kuna magonjwa. Unaona hizi picha hapa ni picha ya dalili za ugonjwa wenyewe. Hapa ni picha ya dawa. Ukienda dukani haina haja ya kuteseka sana, unaangalia tu nataka dawa kama hii hapa, maanake unafananisha na picha hapa. Na hapa mwishoni ni tiba mbadala, yani majani yanaonekanaje. Unajua, unaweza tukasema kwa mfano mzungwa, huu hapa ni mzungwa. Sasa mtu unaambiwa mzungwa, ukiambiwa mzungwa hujui unafananeje, lakini ukiwa na hichi kitabu unaangalia picha, kumbe ndio mzungwa wenyewe ndio huu. Huenda kwenu huko mnatumia jina jingine, majani ya mpapai, majani, yani una vitu vingi sana huu vipo kwenye hichi kitabu hiki. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kwa mfugaji basi kinaweza kikawa kitabu bora kabisa kwako. Hichi kitabu soft copy kinauzwa shilingi 10,000. Unatutafuta kwenye hiyo namba, ukitupata kwenye hiyo namba basi sisi tutakutumia kwa njia ya WhatsApp. Na unaweza kama hivi tulivyofanya sisi, unaenda unakitoa kwa stationery, unamwambia kutolee na rangi, utakuwa unakisoma vizuri kabisa. Sasa tuendelee na mada yetu. Mada yetu leo hii ni namna gani unaweza ukafanya biashara na hawa kuku. Sasa hawa kuku mpaka saizi wana siku 45, na kuna watu kwenye group letu la WhatsApp walikuwepo tokea tunawaleta siku ya kwanza kabisa hawa vifaranga hawa mpaka wamekuwa hapa. Na hapa ndio ni sehemu ambayo unaweza ukawauza. Sisi huku vifaranga kama huyu huwa tunauza shilingi 10,000, na huyu ni kifaranga ambaye ameshakwisha kumaliza, amemaliza chanjo zake zote. Yani hapa chanjo zile zote za msingi amemaliza. Na wafugaji wengi huwaga hawapendi hizi hatua za awali, hatua ambazo unaanza na kifaranga kumpa chanjo, sijui umwekee jiko la moto nini. Kwao ni changamoto sana, hawapendi. Wanapenda waje wafike wamwone kifaranga kama huyu ndio waanze kufuga. Uzuri wa huyu kifaranga ni kwamba kwa mfugaji yeye anaenda anamweka tu ndani, yaani hata ukimwachia tu huyu kifaranga anaendelea na maisha, yaani ni rahisi sana kumfuga. Kwa hiyo wafugaji wengi huwaga wanapenda kuanzia hii hatua. Sasa hii ni fursa kwako wewe mwanafamilia wa KingoFarm, unao uwezo ukawafuga tokea kifaranga wa siku moja, halafu ukamuuzia huyu mtu ambaye anataka mtelemko. Sasa tuanze mwanzo kabisa, tunaanzia sehemu gani? Kwanza hawa vifaranga sisi hatutotoleshi hapa, huwa tunawaagiza kwenye kampuni. Tukiagiza hawa vifaranga wanatuletea kifaranga mdogo kabisa mmoja huwa anauzwa shilingi 1600, na wale huwaga wanauza vifaranga 100. Boksi moja linakuwa na vifaranga 100. Pia huwaga wanaweka vifaranga wa nyongeza. Kwa mfano sisi hapa tulichukua vifaranga 400, hawa hapa unaowaona hivi, tukapata vifaranga wa nyongeza wawili wawili. Kwa hiyo ujumla wakawa vifaranga 412. Tunapozungumzia 412, vifaranga ambao wamekufa hapa ni vifaranga watatu. Kwa hiyo tukabaki na vifaranga 409. Kwa umakini kabisa, kwa ufugaji mzuri kabisa. Kuna wanafamilia wa KingoFarm wamejiunga na group letu. Kujiunga na group letu jamani ni shilingi 5,000. Na kama bado hujajiunga, bado hujui vizuri namna ambavyo unaweza ukafuga kuku, ninakushauri ungejiunga ili uone namna gani tunafuga kuku. Sasa hivi tupo na mpango wa kuagiza kuongeza vifaranga 300. Tunaanza nao tokea hatua ya mwanzo kabisa mpaka wanakuwa wakubwa, mpaka watafika hapa. Kwa hiyo ni muda ambao mwafaka unaweza ukajiunga na kundi letu, kwa sababu ndio tunaanza maandalizi ya mwanzo kabisa, na maandalizi ambayo tumeanza, tumewatoa hawa vifaranga kule, banda lipo tupu, tunaliacha kwanza lipumue, tunasema banda lipumue, kisha tuagize vifaranga wengine. Kwa hiyo ni muda ambao ukifanya maamuzi ya kujiunga na kundi letu ni muda sahihi, kwa sababu utajua mbinu nzuri kabisa ya kulea vifaranga kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hawa vifaranga tuliwapata siku moja, tukaendelea nao, tumewapa chanjo zote. Sasa namna gani utakuja kufanyia biashara hapa? Kwa huku hawa vifaranga siku ya 35, yani ukishawapa chanjo ya ndui pale unaweza ukawauza. Na tunawauzeje? Huwaga tunawapakia kwenye pikipiki, unakuwa na pikipiki. Kwa hiyo utalazimika uwe na pikipiki. Sijajua kama utaweza kukodi pikipiki au vipi, kwa sababu haya maeneo ni maeneo ya vijijini. Kwa hiyo ukiingia huko ndani ndani ndani, baadhi ya maeneo wanakuwa wanawahitaji hawa vifaranga. Kwa hiyo ukipakia kwenye pikipiki unakuwa na boksi, lile boksi la pikipiki zile ambazo wanauza mpya dukani, wanamwekeaga mle pikipiki zile ambazo wanakuwaga bado hawajaziunganisha. Lile boksi lile waga linaweza likakaa na vifaranga kama hawa 30 mpaka 40. Sasa wastani sisi waga unampa mtu vifaranga 30. Yeye kijana huyo anayekuuzia utamlipa shilingi, sisi hapa tuwaga tunamlipa shilingi 300 kifaranga mmoja akimuuza. Kama atamuuza analipwa shilingi 300. Kwa hiyo kama itatokea atauza vifaranga wote 30, basi utapata kumpa shilingi 10,000. Alafu pia kwenye pikipiki unamwekea mafuta ya shilingi 10,000. Kwa hiyo jumla ni 20,000, na pikipiki inatakiwa iwe ya kwako, mfumo wa huku. Kwa hiyo ukifanya hivi unampakia kijana anaondoka, baadaye anarudi na mahesabu. Anaweza akarudi siku nyingine biashara zikikaa vizuri, misimu kama hii hapa, anaweza kwa siku ukamkuta hata akarudi hata mara mbili mara tatu kuchukua vifaranga wa idadi hiyo. Kwa hiyo kama atauza haraka, manake Matumizi ya mafuta kwako atakuwa amekusave. Lakini pia faida nyingine ni kwamba kwa mfano sisi hapa watu wanajua kwamba tunazalisha vifaranga kama hawa. Kwa hiyo wateja wanakuja wenyewe. Kwa mfano mzuri, mimi hapa sitembezi kabisa hawa vifaranga. Yaani hata lile box la kuuzia lenyewe sina, sitembezi, na ninao uwezo wa kuwauza hawa vifaranga wote hapa hapa. Nikawapigia tu simu wafugaji kwamba vifaranga tayari wamefika. Hawa tu waliopo hapa tumekwisha kuwauza vifaranga 42 kwa wateja wenyewe kuja kuchukua hapa. Maanake faida yake ni nini? Tunaendelea kusave ile pesa ambayo ilitakiwa labda tumpe mtu, pesa ambayo tulitakiwa tuweke mafuta pikipiki, tunaendelea kubaki nayo. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo ni faida nzuri. Hii ni sehemu nzuri ambayo unaweza ukatengeneza pesa ya chap chap. Unajua wengi sana kwenye ufugaji wa kuku tunafikiria labda pesa ya chap chap unaweza ukatengeneza kwa kutumia broiler. Broiler ambao mwezi mmoja utawauzia watu watawanunua, wataenda kuwachinja. Lakini pia pesa nzuri unaweza ukaitengeneza kwenye hawa kuku ambao utawafuga, watakuwa kiasi fulani, wakifikia huo umri unapata pesa. Kwa mtindo huo sisi ndivyo ambavyo tunauza. Utapata elimu. Sasa hapa unapaswa uwe na elimu bora ya namna ambavyo unaweza ukamfuga kifaranga, namna ambavyo unaweza ukamfuga mpaka akafika hapa bila kuwapoteza wengi. Kwa mfano sisi hapa tumewapoteza watatu. Maana kama tumewapoteza watatu na nyongeza tulipewa 12, maana walibaki 409. Ukiwaingiza hawa sokoni ukawauza wote, unaweza ukaona unapata faida vizuri kabisa. Nilikuwa ninapiga hesabu hapa, sisi tukiuza hata 6,500 bado utapata faida kubwa. Hizi bei zinatofautiana, najua kuna maeneo hawa vifaranga utawauza kwa bei ndogo kabisa, lakini hapa hata ukiwauza 6,500 bado kuna faida utakuwa unapata kwa kifaranga mmoja, utakuwa unapata faida, pamoja na kwamba utamlipa kijana, utafanya nini, kuna faida utakuwa unapata. Kwa hiyo ndio ni faida ambayo utakuwa unaipata. Sema kitu ambacho kinahitajika hapo kidogo panahitaji mtaji, maana yake inatakiwa mambo ya mapikipiki, pia kuna idadi ya kuku lazima iwe kidogo kubwa ili uweze kufanya hiyo biashara vizuri. Kwa leo hii ndio fursa ambayo nimewaletea wana KingoFarm.